Hawa wanasiasa ni wachawi. Nimeona mmoja anaongea anasema 2027 ati watakuja kufanya nini?
Nice.
Anasema ati wataiba. Anaongea, anapea roho za kwao.
Really?
Semeni waaguke wote. Anaongea kwa TV na kwa sababu ni leader.
Oh yeah.
Ni chosen by men. Amechaguliwa na watu. Ni leader wa kwao. Vile umemchagua akakuwakilishe kwa bunge, even in the spirit. Ana hiyo. Akisimama tu ana uwezo wa kuongea. Roho yake, hiyo roho yake ina uwezo wa kuongea na watu ndani. Na akisema wale wanaitikia. Atatoka hapa anaenda pale anaongea the same same. Nasi tunaenda Kitui sasa.
Really?
Kupeleka mbegu yetu. Sasa kile kitakuangusha ni wewe mtu wa roho ya Mungu uende kwa hawa.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Ukitaka kujua uko na Mungu, wewe ita pikipiki kutoka hapa. Hapa roundabout kuja hapa. Pikipiki. Na uko na 2000 kwa mfuko. Unanunua mahindi ya kuchoma. Mahindi. Unaenda ukikula. Na hapa ni mahali ya kutembea tu, unajifanyia mazoezi. Ndinagira Ngai wakwa munene Ngai ndirikana uri iguru ndukandiganĩrie. Unatembea unatunga tunyimbo twako, tunyimbo unatunga, unapita watu Na uko na pesa.
Na mimi siongei kwa ubaya. Uhuru ni mwanaume.
Kwa nini?
Alijikaza tamu ya kwanza na akamaliza. Lakini Ruto tamu ya kwanza mwaka mmoja peke yake amehara kwa longi. Mafu imejaa.
Oh my God.
Ameambia baba kuja mimi nazama. Yeye anajifanyanga ni mwanaume. Nimesikia akisema ati hata baba angekuwa president, the same thing yenye inafanyika saa hii ndio baba angefanya. Baba angeua watu. Baba angesema shoot to kill. Baba angesema piga mguu. Baba ni mtu anapenda democracy. Na ni baba ndiye ameleta hii katiba. So Ruto kusema kwamba ati baba angekuwa president angefanya the same thing yenye anafanya saa hii, hiyo ni kupaka baba matope. Baba ni mtu ako na hekima na tulitarajia uongozi ya baba hapa Kenya. Hii Kenya ingekuwa London. Baba ako na akili mingi, ako na marafiki wengi. Sasa zile anawasaidia, anaambia wale marafiki wake, nyinyi msinitumie pesa. Baba angeongoza tu nchi mwaka mmoja, angewacha nchi kila mtu akiwa, yani baba ni kama Nelson Mandela. Watu wangekataa tu, acha abaki.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Eti unakuta kadada kanataka mwanaume mwenye gari. We una sura ya kukaa siti ya mbele wewe. Na sura yako hiyo kama vile nyama ya goti. Una sura ya kukaa siti ya mbele verification impact. I want the money he have a car moto. Do you have the face to sit the first city behind mbele kule una sura wewe? Wewe vipi bwana huyu?
Nitajua hata kuku yangu sasa ikikufa nyumbani. Nitajua mwenye muua kuku yangu ni Rigathi Gachagua. Kwani kuku ingekufa kitambo imekufa kama hako. Mtu wa kabila namba 1 ni Rigathi Gachagua. Na uchukue uzi na sindano.
Hey, y'all come look at this.
Usone mdomo. Tutakuacha. Sasa Ruto ako sawa.
Kuku wewe.
Ni ng'ombe hawa.
Rigathi Gachagua na Wakenya msikuwe wajinga. Wakenya pia msikuwe wajinga. Wakenya msikuwe wajinga. Sasa hii Kenya iko sawa. Akili yetu iko sport. Tunataka Kenya tushinde wapate 5 million. Raila aongeze. Raila raundi pia ukiongeza watu wa nini Raila.
Pia raundi ukiongeza watu wa wachezaji wa Harambee, hata mimi unipe moja.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Akili yetu bado iko kwa ball. Kuna ball. Ndio Kenya ikuwe safe, Rigathi Gachagua achukuliwe, awekwe cell mpaka Saturday. Atoke Saturday jioni na akae kuwa mnyoro.
Mnapendana tu vizuri. Leo kisha tu mbebea mimba na kuona we ni ng'ombe. Yaani unakuta mnapendana, the love is moto. Penzi kilomita 150. Ukishambebea tu mimba, you see you like a cow. Eh.
Nasikia Ruto amesema ati lazima ukuwe na 21 years ndio ukunywe pombe.
No, no.
Mimi nataka niambie Ruto, hata waliweka sheria ya bangi isiuzwe Kenya, hata maaskari ndo wanauza bangi hii Jacaranda. Nao maaskari ndio wanaokota hongo kwa wale watu wanauza bangi. Nao maaskari ndio walevi. Enda kwa kilabu hapa Soweto ya busaa, utakuta maaskari wamekaa kwa Soweto hapa wanakunywa busaa.
My God.
Alafu natuambia ati lazima tufikishe 21 years ndio watu wakunywe pombe. Leo hii hata mtoto wa 10 years utakutana na yeye amelewa kwa hii barabara na ni 10 years. Na sasa Ruto, ukitaka kujua watu wanapenda pombe, penye umepitisha hiyo sheria, hata wewe msafara yako wakati utakuwa unaenda kufanya mkutano, walevi ndio watakuwa wanakuja.
This man. Guy, anyway. Juzi nimetumiwa na msichana mapaja, anapiga picha mpaka hapa, ananitumia mimi kwa simu yangu. Sikumpigia
I can't accept that.
kumuuliza, sababu najua nikimpigia nikimuuliza conversation itakuwa imeingia, atajua nimeona. Nikaidelete.
Uongo hiyo.
Ni mjinga kama mama yako.
Kama kimeumana.
So the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate.
Kuja Gachagua, kuja tu utatupata hapa. Hakuna kuja wewe. Hatuna kungoja. Chumba. Uko na kazi? Uko jinga. Basa Road 75 Utawala Nio Ruai, unaweza kuja mpaka Githurai 45 na urudi huko kwenyu. Jaribu kuleta ujinga Nairobi. Mtu yoyote mwenye ataenda maandamano kesho na itakuwa wanege ya ukweli.